Watoto yatima. Alituambia sisi ni watoto yatima, tunaishi mazingira magumu, tunalelewa na ustazi. Lugha yetu ameitoa ustazi. Sisi sio watoto yatima, tuna baba na mama, tunaishi maisha mazuri. Tunaomba Tanzania wote wafahamu hilo, sisi tuna baba na mama na maisha yetu hayana shida. Pale tulipewa kuimba kwamba kuhamasisha mambo tofauti yale tulisingiziwa.
Kwa jina naitwa Hasna Ramadhani Maige, ni katibu wa SMAUJATA Manispaa ya Shinyanga. Sisi kama timu ya SMAUJATA Mashujaa Manispaa kwa kweli tunasikitika kwa sababu tunaamini kumbe kuna baadhi ya watu wanafanyia ukatili watoto bila watoto wao kutambua, wanatumia kama ni fursa. Lakini mwisho wa siku tunasema sheria ifuate mkondo, ifuate mkondo kwa sababu watoto hawa wamefanyiwa ukatili wa kiakili, yani kisaikolojia. Kwa hiyo tunaomba serikali isimame kwa nafasi yake kwa sababu tunaamini watoto hao kwa sasa hawatambui wanachokifanya kwa sasa, kwa sababu jamii inawazunguka na kuendelea kuwadhihaki kama wao ni watoto yatima, angali wana wazazi wao. Sisi kama timu ya SMAUJATA tunalaani vikali sana, sheria ifuate mkondo kwa sababu huu ni udhalilishaji kama udhalilishaji wengine, na pia kama ni ubakaji kama ubakaji wengine. Sisi kama timu ya SMAUJATA Manispaa tunapenda kuwaambia taasisi, mtu binafsi anayependa kuwatumia watoto kwa ajili ya kujitafutia kipato waache, kwa sababu kwa sasa SMAUJATA iko vizuri na imejipanga kuibua na kukomesha na kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Jina langu Mwarabu Hakimu Mwabili, mwenyekiti wa SMAUJATA Manispaa ya Shinyanga. Baada ya kupata swala hili la watoto hawa kufanyiwa ukatili, sababu tunasema moja kwa moja ni kufanyiwa ukatili, SMAUJATA Manispaa inasikitishwa na jambo hilo, na ni inawezekana sio la mara moja, hilo inawezekana ilikuwa inaendelea, lakini 40 zimefika kwa kubainika hawa watu wanaowatumia watoto kwa kujinufaisha wenyewe. Lakini sisi SMAUJATA Manispaa tunasema kwamba hilo na sisi tuko bega kwa bega na huyu shujaa mama wa watoto pamoja na familia nzima, kuungana nao katika kutetea haki ya watoto, kwa sababu slogani yetu ya SMAUJATA inasema kataa ukatili, wewe ni shujaa. Kwa hiyo mama tunaungana naye katika kukataa ukatili kwa sababu sisi sote ni mashujaa. Sasa tunasema kwamba tunaungana kwa pamoja katika kulikemea hili na tutasaidiana kwa popote pale tutakapotokea, tusaidiane kwa vyombo vya sheria ili watu waondokane na ukatili wa namna hii, kukatili watoto wadogo, watu wazima, wote tu, mtu yote tu anayefanya ukatili ni dhambi kwa namna moja. Kwa watu wa dini wanasema ni dhambi. Kwa hiyo ukatili wowote ule ni dhambi, na ukatili haujabagua kwamba unamkatili nani. Mtu mwenye ukatili ni mkatili tu, wengine rushwa, wengine kukatili watoto kama hivyo, kujitafutia kipato kwa kutumia watoto. Mtoto ana babake, ana mama yake, unakwenda kumwambia kwamba ni yatima, achangiwe fedha, na fedha zile haziendi kwa watoto, wanabaki nazo. Huo ni ukatili wa kupita kiasi.
Kwa majina naitwa Solomon Nalinga Najulwa, ile maarufu Cheupe, lakini mwenyekiti idara ya itifaki na uenezi SMAUJATA mkoa wa Shinyanga. Na SMAUJATA maana yake ni nini? Ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Mimi niseme ni kwamba jambo hili sisi kama SMAUJATA tumelipokea kwenye ofisi ya kwetu, lakini si kama jinsi tulivyo tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na niseme tu ni kwamba jambo hili linahitaji kufuata sheria iweze kufuata kuchukua mkondo wake, ikiwa ni pamoja, maana sisi tunafanya kazi na vyombo vifuatavyo. Tunafanya kazi na ustawi wa jamii, pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kwa kitengo cha dawati la jinsia pamoja na watoto. Kwa hiyo sisi tunaomba, kwa sababu tuna mtiririko ambao upo, nadhani jambo hili kama lipo kwa mazingira haya inatakiwa kwa kweli sheria iweze kufuata mkondo wake na kujua haki hii iko wapi, ili anayestahili haki aweze kupata haki, kwa sababu tabia hii yawezekana ikawa inajirudia na kuweza kufanyika na maeneo mengineo, maana watoto wadogo. Kwa maana hiyo sisi kama SMAUJATA tunachukulia kama jambo hili pia kwa tafsiri nyingine kama ni jambo la ukatili.
Kwa majina naitwa Frenki Dickson Msangi, Ni mwenyekiti wa mazingira mkoa wa Shinyanga SMAUJATA. Kwa kweli kwa swala hili ambalo tumelipata kwa watoto kufanywa kama kigezo cha watu kupata mapato yao, kwa kweli hiki kitendo ni kitendo ambacho kwa kweli cha ajabu sana. Huu ni ukatili kwa watoto wetu. Mimi kwa kweli binafsi ninapongeza sana wazazi wa hawa watoto kwa kweli, kwa jinsi walivyokuwa wavumilivu katika kipindi hiki, kwa sababu hawa watoto kwa kweli ukiangalia ni watoto wadogo na kitendo ambacho wamefanyiwa kwa kweli kinasikitisha sana. Sisi SMAUJATA mkoa wa Shinyanga tunalaani kitendo hicho, lakini napenda kuwahakikishia kwamba tuko bega kwa bega na wazazi wa hawa watoto, na tunaiomba serikali kama wanatusikia kwa kweli wachukue hatua kali sana kwa watu kama hawa ambao wanafanya vitendo kama hivi. Na sisi SMAUJATA mkoa wa Shinyanga tutahakikisha tuko bega kwa bega na familia ya hawa watoto kuhakikisha haki inafuata mkondo wake. SMAUJATA mkoa wa Shinyanga tunasema tunapinga kwa kweli huu ukatili ambao unaendelea kufanyika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ni kama vile watu wachache wanachafua hali ya hewa ya watoto wetu wa Shinyanga.
Kwa majina naitwa Daniel Kapaya, ni katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa. Leo tuko hapa ofisini kwetu, tumekuja kwa ajili ya kutimiza maagizo ya Kamishna wa Taifa Hashim Omari baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii taarifa ya watoto waliotumika kwenye swala zima la kupewa msaada wa wamefiwa na wazazi wake wawili. Nasi kama SMAUJATA tulipewa maagizo na kiongozi kwa ajili ya kuweza kulifuatilia. Tumelifuatilia, tukaita wazazi wa watoto, basi tukajaribu kuwafanyia interview, kuhoji ni kitu gani kilitokea. Tuliohoji wazazi wakakanusha kwamba taarifa zilizotolewa za watoto kwamba ni yatima sio sahihi, kwamba wazazi wa watoto wapo hai. Basi sisi kama SMAUJATA mkoa wa Shinyanga tumeona hili ni swala ni uhalifu, lakini ni ukatili, na tumeona kwamba ni vyema sasa serikali, sheria ichukue mkondo wake. Na tumeomba wazazi, kwa sababu sisi hatusikilizi kesi, bali sisi ni kupaza sauti kwenye jamii na kuangalia vitendo vinavyotokea kwenye jamii yetu, lazima tupaze sauti. Na kazi yetu ni kuibua na kupinga vitendo vya ukatili. Kwa kauli hiyo, kama mimi katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa, ambapo nasimamia mikoa 6 kanda ya Ziwa, nipende tu kulaani hiki kitendo kama ni kweli kilitokea, na tumeomba kwamba kama kuna sehemu ambapo au taasisi au vyombo vyote ambavyo vinahusika na taasisi hizi kama CBO au NGOs, kama zinajihusisha na masuala kama haya, tuombe sasa serikali iweze kufuatilia na hao watu waweze kuchunguzwa, na baadaye tuweze sasa hizi ofisi ziweze kuangaliwa kama zina ofisi, maana kuna taasisi zingine zinafanya kazi nyumbani hazijulikani. Sasa unaweza kujikuta zinaibua tu matukio ambayo sio mazuri, na baadaye zinazalilisha taasisi, zinazalilisha jumuiya za kidini na vitu vingine. Kwa hiyo kama katibu wa SMAUJATA kanda ya Ziwa, hili swala limenikera, lakini pamoja na kunikera nimeona sio vyema kuendelea kuona watoto hawa wanakosa amani kwenye jamii na kuonekana ni kama watoto ni yatima. Na tuweze kukemea tena kama SMAUJATA kwamba watu wasiweze kujipatia vipato kwa njia za udanganyifu. Kwa hiyo tunaona kama ni uhalifu, udanganyifu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kanda ya Ziwa naweza kuona kwamba hili swala sio zuri. Lakini pamoja na hivyo, niombe tu kwamba sisi tunafanya kazi na idara ya ustawi wa jamii, dawati la jinsia na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo niombe wazazi au ndugu jamaa watakapokuwa wanapata taarifa zozote ambazo za kiuhalifu ziweze kuripoti kwenye ofisi kama hizo. Lakini vile vile kuna serikali za mitaa na viongozi mbalimbali wanaokuwa katika maeneo huko. Wazazi ni waombe sana muweze kutumika kule. Kwa hiyo kazi ya SMAUJATA kama nilivyosema ni kuibua na kupinga vitendo vya ukatili. Sheria ichukue mkondo wake.
kwa ajili ya kuwachukulia hatua wale watu wote waliofanya ukatili huo, na baadaye waweze kusafishwa katika maeneo hayo, kwa sababu kwa kweli inasikitisha sana masuala kama haya kwenye hadhara ya watu, alafu mtoto anapelekwa kwa ajili ya kuimba shairi alafu baadaye anageuziwa kwamba ni yatima. Ni kitendo ambacho cha kikatili na cha kiuhalifu. Kwa hiyo mimi nipende sana ni sana nitoe rai kwa taasisi zote, ninarudia kwa sababu limenitachi, haitapendeza kuwa na taasisi ambazo zinajihusisha kuweza kulaghai watoto. Tamsia waweze kuiangalia tena ili kusudi wale kama kuna viongozi ambao wako kinyume na utaratibu wa maelekezo na kushindwa kufuata sheria na kanuni na miongozo waliopewa, basi kama hawawezi kuijua miongozo waweze kuelimishwa ili waweze kuifahamu zaidi na kutumia kalamu zao vizuri kuielimisha jamii na sio kufanya udanganyifu wa kupotosha raia. Nipende sasa kufahamisha umma kwamba jumuiya ya SMAUJATA ni jumuiya ambayo inajihusisha na kuibua na kupinga vitendo vya ukatili ambao kwa hapo awali ilikuwa ni kampeni huru. Kwa sasa sisi kama jumuiya ya SMAUJATA tunafanya kazi na katika mazingira yote. Lakini sasa nipende kujulisha umma kwamba hii jumuiya ya SMAUJATA haina itikadi ya chama, udini, ukabila wala ukanda. Kwa hiyo nijuze tu jamii itambue hivyo. Inafanya kazi kwa tajiri, maskini na watu wote, makundi yote. Kwa hiyo sisi hatujihusishi na masuala yote ya kisiasa, kiitikadi, wala udini wala ukabila. Tunaingia, maana sisi tunapiga ukatili. Kwa hiyo sehemu zote tunaingia. Kwa hiyo tunapoingia kwenye sehemu zote, kama kuna ukatili umefanyika, lazima SMAUJATA tufikie vipaza sauti ili haki za watu zitendeke na jamii isibaki na majonzi ya kujua kwamba hawana msaada wa kusemewa sehemu fulani. Lakini nitoe rai tu, kama kuna ukatili wowote unatokea kwenye jamii, hususani kwa watoto, kwa sababu ni watoto ambao ubongo wao bado uko mweupe kama karatasi nyeupe. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambao wananasa. Kwa hiyo kama wazazi tunatakiwa tuchukue hatua kali za kutoweza kuwahusisha watoto mambo mengi ambayo yanahusika na masuala ya ukatili, na badala yake ni kwamba tuwe nao karibu wale watoto ili watupe siri, na sisi tukishazipata zile siri tuweze kuzifikisha sehemu husika na zisiwe za kusambaa kila wakati, ili watoto wakajenga mazingira ya kutojiamini katika jamii.